Mkutano wa mwisho tulifungua mlango wa kuruhusu watia nia ya urais ndani ya chama, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kuanza mchakato wa kuwania urais kwa tiketi ya Chadema. Na leo tunapenda kutaarifu umma wa Tanzania kupitia mkutano huu kuwa jumla ya wanachama 11 wamejitokeza kutia nia kuwania uteuzi wa kupeperusha bendera ya Chadema, maana kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, ambao utahusisha pia nafasi za udiwani, uwakilishi na ubunge. Wanachama hao ambao idadi yao na majina yao yanatangazwa rasmi kwa umma kupitia taarifa hii kwa vyombo vya habari, wamejitokeza kila mmoja kwa wakati wake ndani ya muda uliowekwa kutangaza nia hiyo, wakitekeleza kifungu cha kwanza cha mwongozo wa chama wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini, kipengele cha G ambacho kinatamka hivi, naomba ukinukuu: kwa nafasi ya uongozi wa kitaifa ndani ya chama na urais, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hizo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Mtakumbuka kuwa mnamo Juni 3 mwaka huu, Chadema kupitia tamko la katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kilifungua rasmi mlango kwa mwanachama yeyote anayetaka kutia kusudio au nia ya kuwania nafasi ya urais kuandika barua ya kusudio lake ofisi ya katibu mkuu wa chama. Hadi mlango huo wa kutia nia unafungwa rasmi Juni 15 mwaka huu saa 10 jioni, ikiwa ni jumla ya siku 12 tangu ulipofunguliwa. Wanachama waliotekeleza kanuni hiyo ni kama hawa wafuatao nitakao wataja hapa: Chazi Mwita Isaya, Lissu Antipas Mughwai Tundu, Dr. Majinge Kavula Meiloz, Manyama Toja Leonard, Mbowe Aikaeli Freeman, Mchungaji Msigwa Simoni Peter, Advocate Mwanariela Nicodemus Gaspar, Nalo G O M Opio, Advocate Neo Richmond Simba, Nyalandu Samueli Lazaro na Shabani Msafiri. Kwa hao niwataja ndo wameweza kutekeleza agizo na kifungu hicho kisema kiko ndani ya katiba ya chama ambayo inatamka bayana kwamba mwongozo wa kusudio unapaswa kutolewa kwa njia ya maandishi kwenda ofisi ya katibu mkuu wa chama. Na hao niotaja hao watu 11 mpaka dirisha inafungwa ndio wameweza kuandika barua kwenda ofisi ya katibu mkuu kutangaza nia zao za kuwania nafasi ya urais. Ndugu waandishi wa habari, ofisi ya katibu mkuu wa chama pia ilipokea barua iliyokuwa imeandikwa na vijana makundi mbalimbali ya waendesha bodaboda. Vijana waendesha bodaboda huko maeneo mbalimbali walijikusanya wakaandika barua kwa niaba ya mtu mwingine mwanachama ambaye wao waliamini kwamba ana sifa za kutia nia kuwania urais. Lakini kwa kuwa barua hiyo haikukidhi matakwa ya kifungu hicho cha kwanza G kama nilivyokitamka kwenye nilivyokinukuu kule awali cha mwongozo uliotajwa hapo juu, haijazingatiwa na hivyo hata jina la mwanachama huyo halikuwekwa katika orodha ya watiania wala haliko katika majina niliyotaja hapa. Kwamba kuna watu waliorganize wao wenyewe wakaandika barua na wakaitia saini wao wenyewe wakaamua kuleta ofisi ya katibu mkuu wakimwandikia mtu mwingine ambaye wanaamini kwamba anafaa kutia nia ya kugombea urais kwa tiketi ya Chadema. Lakini kama nilivyotaja kule juu kwamba ule mwongozo unaelekeza mtiania mwenyewe aandike barua kwenda ofisi ya katibu mkuu. Kwa hiyo hiyo barua ya hao ndugu zetu wa bodaboda kwa kama ilikuwa ni Na mapenzi yao mazuri, lakini kwa kweli kwa sababu haikidhi kigezo cha muhimu sana cha kanuni cha ndani ya chama, basi haijazingatiwa na jina la mwanachama huyo hatujalitamka katika majina ya hawa waliotia nia. Hivyo basi kufungwa rasmi kwa mlango huo wa kutia nia kuna ruhusu kuendelea kwa hatua zingine kwa mujibu wa taratibu za Chadema kwa kuzingatia katiba, kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa mujibu wa mwongozo ulionukuliwa hapo juu, kwa sasa majina ya watiania wote yatawasilishwa kwenye vikao vya kamati kuu ya chama ambayo nayo itatekeleza wajibu wake kwa hatua mbalimbali katika mchakato huu kwa kuzingatia ibara ya 7.7.16 ya katiba ya Chadema ambayo inapatia mamlaka kamati kuu ya chama kusimamia kufanya maamuzi juu ya swala la nafasi ya urais. Ni vyema pia tukawakumbusha wanahabari na wananchi wote wanaofuatilia mchakato huu. Unajua mchakato huu umeibua hisia na watu wengi wanaofuatilia wanataka kujua na nani umetia nia, na kwa kweli tunashukuru kwamba umekuwa ni mjadala mkubwa na mjadala wenye afya, na kwa sababu unasema swala la demokrasia ndani ya chama, kwamba tunapenda kuwataarifu kwamba hatua hii ya kutia nia ilihusisha kuandika barua kwa katibu mkuu wa chama na si kuchukua wala kurudisha fomu. Kulikuwa na watu wengine wanafikiri ni wakati wa kuchukua na kurudisha fomu, lakini naomba tunapenda kusisitiza kwamba ilikuwa ni wakati wa kutia nia peke yake, na nia inatiwa kwa watu kuandika barua kwenda kwenye ofisi ya katibu mkuu wa chama. Hivyo hatua nyingine zinazofuata katika mchakato huu zitatangazwa katika hatua ya baadaye. Kwa hiyo tulikusudia kwa ufupi kadri ambavyo tumeweza kwamba jambo la muhimu tuwapatie mrejesho. Tuliwaambia tumefungua mlango, kwa hiyo tumekusudia kuwapatia mrejesho kwamba baada ya kuwa tumefungua mlango, waliotia nia ni idadi hiyo ya watu 11 kama ambavyo nimeweza kuwataja. Kwa kifupi sana tunaomba kupatia taarifa hiyo kwa siku ya leo. Tutakabidhi maswali machache kama yatakuwepo, ambayo kwa kweli yatajikita katika masuala ili niweze kufafanua vizuri idadi na majina haya waliojitokeza kutia nia ya urais.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi